Wanaume wengi wako hivyo, na sio kwa wake zao, hata kwa familia zao, hata kwa watoto wao. Yaani kuta mwanamume ni jeuri kupita kiasi yani. Yaani si chumbani, wengine wako hivyo, sio chumbani, si sebuleni, si wapi. Yaani yeye yuko hivyo hivyo tu muda wote serious. Sasa hii sio katika akhlaq za Kiislamu wala sio pia katika maumbile ya mwanaume. Mwanaume yeye anatakiwa awe anasema nini yani? Flexible yani, kwa maana ni mtu ambaye analainika muda wote. Akutana na mke wake sebuleni wapi, kusiwe na mipaka yani kwamba amuulize jambo zuri mke wake mbele hata watoto. Kama kuna jambo ambalo si la siri, aongee naye pale pale. Lakini pia akae muda mwingi wakae na sebleni, yani wakiwa wanaongea mambo yao mazuri, wakae sebleni. Sio chumbani tu, chumbani tu, chumbani tu. Mnawakosesha hawa. Hawa nao pia wataka waangalie mapenzi yenu yakoje. Nyinyi mnapendana kiasi gani, mnaheshimiana kiasi gani? Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi, baadhi ya kina baba wamepoteza kabisa hiyo nani, hiyo murua kwa wake zao, kwa watoto wao, mpaka watoto wao pia wanaweza wakimwona tu baba yao amefika wanakimbilia ndani kwa kujificha. Sababu anajua huyu mzee ashafika sasa hivi ni vurugu. Hawa kina mama kwa nini wao wanapotea hivyo? Yaani wao wanapotea njia. Wanapotea njia kwa sababu gani? Kwa sababu ya maumbile yao. Lakini wanahitaji mtu ambaye ana ubunifu. Anahitaji mwanaume ambaye ana ubunifu, anaweza kuamsha hisia, anaweza kumtoa kule akaja kwako. Kwa sababu mwanamke kweli anapopata mtoto wa kwanza, wa pili, mapenzi yale yanahamia kwa watoto, muda wote apiga story na watoto na nini. Wewe tena nafasi haipo. Kwa hiyo kazi kubwa inatakiwa wewe sasa uonyeshe ubunifu. Yesu anapenda watoto, na anapenda watoto. Unaona? Unaona wewe unapenda watoto, ukifika pale ita watoto. Watoto njooni bwana, vipi umeshindaje na nini? Na yeye anakuja anasogea pale pale karibu. Umeona? Kwa hiyo yuko mbali na zile busu ambazo ulikuwa unampiga wakati ukifika nyumbani. Onyesha ubunifu mwingine na kwa njia nyingine. Kama ulikuwa unampigia busu mpaka mkiwa mko chumbani, basi sasa buni mbinu nyingine. Leo tulizungumza hata juzi. Saa nyingine wewe ndio umechangia. Inawezekana pia mkeo hujawahi kutembea naye barabarani hivi, umeshika mkono, umebebesha mkono begani, hujawahi hivyo vitu. Kwa hiyo na yeye pia hali hiyo inaanza kukimbia. Ndio maana nasema kila kitu mwanaume anafanya anasababisha. Kwa hiyo hata hiyo sheke maumbile yao yako hivyo. Lakini tusikubaliana maumbile yao. Sisi tuwapeleke kwenye maumbile yetu sisi. Onyesha ubunifu, onyesha yani vitu vingi yani unataka uzalishe wewe. Jitahidi tu atarudi katika mistari. Wallahu a'lam.